Maendeleo yataletwa na wananchi wenyewe ni usemi unaotekelezwa kwa vitendo na wananchi wa kata ya Makowo iliyopo zaidi ya kilomita 90 kutokea Njombe mjini. Wanaotekeleza usemi huu kwa kuonyesha nguvu zao, kuacha shughuli zao nyingine na kutumia muda wao mwingi kwa ujenzi wa kituo cha afya kitakachohudumia si tu kata ya Makowo lakini pia na kata nyingine zinazozunguka kata hiyo pamoja na wananchi wa vijirani vya wilaya ya Makete. Kwa muda mrefu wananchi hawa wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya katika hospitali za Kibena, Ikonda, Rugarawa na kituo cha afya cha Uwemba. Nimefika hapa mahala kinapojengwa kituo hiki. Ama hakika wananchi wamejitokeza kwa wingi bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, makundi wala itikadi za kidini, kama anavyoeleza katibu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema katika kijiji hiki cha Makowo.
Kwa majina naitwa Godwin Galus Msemwa, ni katibu kata ya Chadema. Nimejiridhisha sana na mfumo wa maendeleo uliopo wa awamu ya uongozi wa awamu ya tano, kitu ambacho mimi mwenyewe kwa kweli nimehamasika sana na maendeleo yanayofanyika na uongozi wa awamu ya tano, na hasa mheshimiwa wa kata ya Makowo Bwana Luketulo. Tulichokuwa tunahitaji sisi kupinga ni kile kitu ambacho kinakuwa kinyume na maendeleo, lakini kitu ambacho kinaenda sambamba na maendeleo tulikuwa tunahitaji haina sababu ya kupinga.
Wananchi wa kata ya Makowo wamechachama.
Kituo kinachachama. Mkurugenzi anachachama.
Ni furaha waliokuwa nayo mahala hapa. Imani na matumaini yao ni kuona kituo hiki kinakamilika na kuondoa tatizo la upatikanaji wa huduma za afya. Wafanyabiashara wadogo wametoa mchango wao mkubwa sana katika shughuli hii. Michango yao inatumika katika ujenzi wa kituo hiki, lakini leo wameona ni vema wananchi wanaofanya kazi eneo hili wawalishe kwa chakula.
Kweli tulivyoona michango ambayo wananchi wanachangia shilingi 10,000 10,000, sisi kama wafanyabiashara tuliweza kujikusanya tukapeana mawazo kwamba jamani, hapa tufanyeje? Kwa kuwa sisi tuna kipato ambacho kidogo ni tofauti na hao wananchi, tukaona kwamba sisi tuwe na mchango mkubwa kuzidi wananchi wa kawaida. Kwa hiyo awamu ya kwanza tuliweza kuchangia shilingi 50,000 50,000 kila mfanyabiashara na kutoa posho kila pale ambapo vikao vinahitajika. Pia tukatoa tena shilingi 50,000 50,000 tena awamu ya pili, tukiendelea kuongeza nguvu ya ujenzi wa kituo hiki cha afya.
Diwani wa kata hii Bwana Honoratus Mgaya ndiye anayesifiwa kila kona. Ameamua kulia na wananchi kwa pamoja kuhakikisha maendeleo ya kata hii yanapatikana, hasa upatikanaji wa huduma za afya. Namuuliza ameshiriki vipi katika ujenzi wa kituo hiki?
Tulifanya kikao cha baraza la maendeleo la kata kwamba tuweze kujenga kituo cha afya au shule ya sekondari, lakini maamuzi ya wananchi kaona kwamba kiu kubwa ni kituo cha afya, na ukiangalia watu hapa kutoka Makowo mpaka Njombe Kibena ni kilomita karibu 100, na pia pembezoni mwa Makowo unakwenda Makete kuna kata ya Lupila, ambayo kata ya Lupila kuna kijiji cha Ukange kinategemea pia kituo hiki kikiisha, Makete Ukange watatibiwa kituo hiki cha Makowo.
Wanawake ndio waathirika wakubwa na huduma za afya. Wazazi wajawazito wamekuwa wakijifungulia njiani na wengine hata kupoteza maisha kwa kufuata huduma maeneo ya mbali.
Unakuja kutibiwa, unaambiwa homa yako ni kubwa, nitakuwa uende labda Ikonda, unaanza kukodi gari. Kwa hiyo gharama tunazozipata zilikuwa ni nyingi, hivyo tuliamua kama wananchi wa Makowo kujitolea kwa nguvu zetu kutoa michango ili kukamilisha kituo cha afya.
Na diwani wetu Luketulo, kwa kweli kabisa Mungu amjalie maisha marefu.
Kuna kila namna ya kuipongeza serikali kuu pamoja na halmashauri ya mji wa Njombe, hasa kupitia kwa mkurugenzi wake Bi Illuminata Mwenda. Hivi ndivyo wanavyofanya kazi kwa ushirikiano na wananchi.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze sana wananchi wa Makowo. Kwa kweli kama wimbo wao unavyosema, wamechacha macha. Sisi halmashauri tumewasupport au tumewachangia milioni 16 awamu ya kwanza, kitu tumeingiza kwenye budget yetu CDG. Tukipata hela tutaleta milioni 148. Hizo zitaweza kukamilisha kabisa kituo.
Kukamilika kwa kituo hiki cha afya kunafanya halmashauri ya mji wa Njombe kuwa na vituo vya afya katika kata tatu kati ya kata 13. Idadi hii bado ni ndogo na inaashiria ya kuwa bado kuna uhitaji wa vituo hivyo kwa kiasi kikubwa. Kutoka hapa katika kijiji cha Makowo, mahala ambapo kituo cha afya kinajengwa, naitwa Erasto Mgeni, Sayari.